Shindwa kusema maneno mengi.
Kwanza jana umeangalia mpira na leo umeangalia mpira. Tofauti yake umeiona?
Nimeangalia kama kawaida. Mimi nakwambia mkubwa ni mkubwa tu. Nilikuwa nawaambia watu mkubwa ni mkubwa. Yanga saizi ina revo ya timu ambayo haiwezi kucheza na klabu yoyote ile. Huyu ameongea kwa ni fainali, lakini sisi tunachukua hili kombe. Tunaenda kumpiga Mwarabu kule kwao. Nimwambia haya maneno, tunza.
Bahari au
Tunaenda kumpiga Mwarabu kule kwao. Chuma hizi. Chuma hizi. Utanifuata mimi. Ya baada ya mechi tunampiga chuma mbili. Ndio utajua kwamba klabu ya Yanga sasa hivi ni timu kubwa. Angalia mpira unavyopigwa. Wewe ukitaka tu kukaa unaona raha. Yaani mpira unapigwa mpaka watoto wenyewe wanasema kwamba baba, hii timu ipo kweli hapa Tanzania. Nikamwambia this is Tanzania. Hii ni Young Africans Sports Club.
Mboto.
Tunamshukuru engineer, engineer ni kichwa. Engineer ni kichwa. Analeta vitu. Sisi tubandika bandua, bandika bandua. Mchezaji ukituletea mbwembo unapotea. Hatukutaki. Ukileta
Majini, au umecheza na majini hapa leo?
sisi ni watu wa Mungu. Hatuna mambo ya ovyo ovyo.
Na majini hapa.
Sisi tudua kwanza tunasali. Ara ndio mtu wa kwanza tunayemtumia sisi, ndio maana tunafanikiwa. Achana na watu wanarudi nyuma na magari yao nyuma nyuma, wanawasha moto, wanatumia manyaunyau. Everything ambavyo vitu havifai kwenye mpira. Wewe angalia Simba kwenye ile mechi mnachemka kushinda kweli. Mechi iko wazi, Simba mnashindwa kufunga. Sasa leo ninataka nikueleze kitu kimoja cha msingi ambacho hautokaa ukaamini. Tutakapochukua kombe hili, waandishi wa habari na waahidi, tutakapochukua kombe hili, naombeni kombe tukalipokea airport.
Inshallah.
Naombeni tuwe na umoja.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Nashukuru sana.
Zungumze. Mboto Yanga. Naona mnaweza kutazama burudani. Mpira mwingi umepigwa na Young African, lakini pia magoli 4 na alama 3. Kwako wewe ni umepokeaje hii?
Kwanza nashukuru Mungu mechi imeisha salama salimini, hakuna mchezaji wote aliumia. Nashukuru Mungu mechi hii imeisha salama salimini. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumepata magoli 4. Tunaangalia mechi ijayo ambayo inakuja. Mechi hii tumeshafuzu mpaka dakika hii Yanga Afrika tumeshaingia robo finali. Kwa hiyo na ndio maana wale jamaa walikuwa wanatafuta goli moja. Wangepata goli moja ingekuwa kwetu sisi ingekuwa tabu zaidi. Lakini tunashukuru Mungu tumepata goli 4, tunaangalia mechi ijayo inakuja. Mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, tumwache mwalimu afanye kazi yake. Na kukumbusha mechi ya nyuma Mashujaa na Yanga, Pacome katoka na Aucho katoka, wakapiga makelele hatumtaki Gamondi, ana mbinu.
Nakumbuka ilikuwa mechi ya ligi Mashujaa. Mwalimu ana mbinu.
Mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, tumwache mwalimu afanye kazi yake, tumheshimu mwalimu. Injinia yeye ni rais wetu, kamtoa mwalimu wa Argentina kumleta hapa Tanzania. Wewe mshabiki hata CV huna. Kwa hiyo tumheshimu mwalimu, tumwache mwalimu afanye kazi yake. Mechi tunashukuru Mungu imeisha, tunaangalia mechi ijayo inayopenda. Namwambia Faisali apokee simu ya Mudathir, kila siku anampigia.
Anampiga Faisal hivyo.
Anampigia Faisali ile simu ile. Fei apokee. Mimi naambia Fei popote ulipo, simu ya Mudathir pokea leo. Naam.
Kumbe ile simu ni ya Faisal.
Ile simu ni ya Faisali.
Faisal. Sasa kwa nini anampigia?
Ni swaiba wake. Kwa hiyo anamkumbusha umetoka katika klabu kubwa umeenda katika klabu ndogo.
Kwamba ulitoka huku.
Yanga Afrika ni klabu ndogo. Jina la Mudathir haya basi na Faisali. Faisali kashuka chini, Mudathir kaja juu.
Tuma salamu tano kwa Mayele.
Natuma salamu 5 kwa Mayele.
Mayele amepigwa tatu.
Mayele kapigwa 3. Mayele kapigwa aendi robo finali. Yanga Afrika tunashukuru Mungu tushafuzu robo finali. Tumemwekea majini sisi. Hayo majini yachukue yeye na familia yake.
Kaka yatumie.
Kaka yatumie.
Pacome Day imelipa?
Pacome Day imelipa. Tunashukuru Mungu Pacome Day imelipa. Mimi nawasihi tu mashabiki wenzangu, mimi nalia na mashabiki wenzangu. Tulikuwa tunamdharau Gwede, tumpe muda mchezaji, tumwache mashabiki wenzangu baadhi yao mashabiki wa Yanga Afrika baadhi yao
Wewe ulisikia naongea hivyo kweli? Au wapinzani wenu
Kweli kweli kweli.
wanamponda Gwede. Tumwache mwalimu afanye kazi yake. Tumwache mwalimu afanye kazi yake. Tunashukuru Mungu.
Aliyetupa goli la kileleni, goli la furaha.
Gwede kapiga goli la 4, goli la furaha la mwisho.
Goli
Tunaangalia mechi ndo zuri.
La mwisho unaambiwa la mwisho ndo.
Gwede ndo katuvusha, tumeenda robo finali. Mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, tumwache Gamondi afanye kazi yake.
Mwache?
Tumwache Gamondi afanye kazi yake.
Bado moja tuwagonge kama
Asante.
Alo, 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 alo.